Bajaji na bodaboda wabadilika, wataka Tundu Lissu anyongwe, wamuita mhaini. Habari za muda na wakati huu, mtazamaji wangu mpendwa, nikukaribishe sana katika chaneli yetu ya Mseto Media. Tuendelee kupeana habari na taarifa juu ya yale yanayotokea ndani na nje ya nchi. Mimi naitwa Evelyn. Kikubwa ni kuombe usubscribe kwenye chaneli yetu ili usiwe unapitwa na habari zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Itakuja alama ya kengele, uibonyeze pia. Asante sana. Kama utakuwa ni mfuatiliaji wetu, basi utakumbuka siku kadhaa kule nyuma tulikuletea taarifa ya kutafutwa kwa dereva bajaji aliyekuwa amebandika picha ya Tundu Lissu kwenye bajaji yake na kuandika sauti ya wanyonge. Dereva bajaji huyo alikuwa anatafutwa na mwanaharakati Sativa ili apewe zawadi ya mafuta full tank pamoja na hesabu ya bajaji ya wiki nzima. Sativa alisema ameamua kufanya hayo baada ya kufurahia alichokifanya dereva huyo. Sasa baada ya picha ile yenye maneno mazuri kusambaa sana mitandaoni, ghafla imeanza kuonekana bajaji nyingine yenye picha kama ile ile ya Tundu Lissu, lakini iliyoandikwa maneno ambayo hayakuwafurahisha wafuasi wa Tundu Lissu. Taarifa ni kwamba ghafla imeibuka bajaji nyingine mitaani yenye picha ya Tundu Lissu iliyoandikwa mhaini anyongwe. Maneno ambayo yameonekana kutowafurahisha wafuasi wa Tundu Lissu na Watanzania wengine pia. Picha za bajaji hiyo zimepostiwa na kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook na Instagram, huku wanaoposti wanaandika, vijana wa bajaji na bodaboda wamefunguka akili, wameamua kusema mhaini anyongwe kutokana na makosa yake, kwani siku zote dawa ya mkosaji ni kuhukumiwa. Maneno haya yameonekana kuwakera viongozi wa Chadema, ambapo mwenezi wa chama hicho Da amesema wanaocheza michezo hii ya kujifanya vijana wameandika hivyo ni vijana wa UVCCM kwa malengo ya kuwadhoofisha wafuasi wa Lissu na Chadema, lakini wao kama Chadema wanajua vijana wana akili na wanajua nani wa kumsapoti anayepambana kwa ajili yao. Mtazamaji wa Mseto Media, hii ndio jipya lililoibuka huko mtandaoni. Je, wewe una maoni gani juu ya hili? Tuandikie hapa chini na sisi tutasoma. Hii ni Mseto Media na mimi ni Evelyn. Asante.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.